Monalisa, heshima yako kwanza.
Marahaba, vipi?
Heshima hii nakupa kwa sababu unafanya vitu vikubwa sana, alafu katika hali ya ukimya sana, yani kuto kuhakikisha kwamba hauingii katika skendo ambazo watu watakucomment katika negative. Unahisi unatumia njia gani labda kuweka hii stream iwe hivi?
I just live my life. Nakuwa mimi tu, yani si pretend kuwa mtu mwingine, siishi kwa ajili ya vitu fulani, naishi maisha yangu basi.
Okay, first, ujue nilikuwa napita mtaani, kuna dada mmoja akaniuliza, "We kaka ni mwandishi wa habari? Nataka kufuatilia hii issue ya Our Fest ambayo anaifanya Monalisa." Nikamwambia really? Yeah, mimi napenda sana kushona. Nikamwambia okay, na nikampa namba yako and I hope atakuwa amekucheck. Kwanza amekupongeza, amesema this is true story nakwambia. Amekupongeza sana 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 kwa sababu alinikuta anafanya interview, amekupongeza sana. Nampenda Monalisa, napenda hiki anachokifanya. Let's prove kwa watu wengine ambao wengi wako huko nje. Our festival inakuja na vitu gani vya moto vya moto kuhakikisha kwamba wasichana watoki sasa wawe na self awareness, wawe na vitu ambavyo vinaenda kuwakwamua wenyewe kwa wenyewe.
Our Fest kwanza tunatamani kuona wanawake wakitoka kwenye zile shell, naitwaje, yani wanatoka kwenye vijumba huko walipojificha huko, wanajitokeza, umeelewa? Kwa sababu wengi wanakuwa wanafanya vitu vizuri lakini hawajiamini au hawajui wapi nionekane au wapi pa kuanzia. Our Fest inatamani kuwaona wakitoka, wakionyesha kazi zao na watu wawaone, wawa celebrate, wawaambie mnaweza, ili na wao wakiweza watu wengine wawatazame, wanyanyue wanawake wengine, hivyo hivyo tuende tuende tufike. Nashukuru sana kwa muda huu tu mchache ambao nimeanza kutangaza Our Fest, nimepata kuwajua wanawake wapya kabisa, yani hata mimi nashangaa, hey, huyu ni nani? Umeelewa? Na ukiangalia unasema ha, anafanya hiki kitu, yani unakuwa surprised. Kuna mdada yuko Zanzibar anachora picha, anamtoa mtu kama alivyo, yani unashangaa, yani unajua, yani mtu kabisa kama alivyo, unajua kipaji, lakini yuko yani huko Zanzibar huko, yani hawezi hata yani afanye chochote, hawezi ajui anatoka wapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tegemea kuona wanawake ambao haujawafahamu lakini wanafanya kazi nzuri za sanaa mbalimbali. Nategemea pia baada ya sisi kuwa recognize watakuwa zaidi na kuinspire wanawake wengine. Natamani nione producers and directors wengi wanawake baada ya Our Fest, kwa sababu filamu zitakazoonyeshwa zote ni zimetengenezwa na wanawake. Kwa hiyo sisi kama wanawake ambao tuko kwenye tasnia tuje tujifunze, wenzetu wamewezaje, wanafanyaje, tufanyeje na sisi, kwa nini wao wameweza sisi tushindwe, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo I expect Our Fest ilete chachu fulani hivi kwa wanawake, lakini pia hata kwa wanaume ambao watakuja na wao pia wajitazame mara mbili mbili na wajifunze vitu kutokana na tamasha hili.
Je, mlikuwa mnaangalia umri au mtu yoyote tu ambaye mwenye kipaji anaweza akafanya hicho kitu?
Mtu ambaye ana kipaji lakini of course miaka 18 na kuendelea, hatukutarget watoto wadogo. Lakini kama unaona kabisa yani kuna kipaji ambacho yani huwezi yani kukivumilia, tutakitangaza, lakini so far tuna wanawake tu ambao tayari ni watu wazima ambao wapo kwenye sanaa mbalimbali.
Yes, we ni mzazi, kuna wale wazazi ambao wanavuta sana watoto wao wasiingie kwenye hizo stream. Hemu wape neno hapa.
Mi nasema kwanza wako sawa, yani wako sawa kabisa, kwa sababu kama mzazi lazima uogope, sio unamdampu tu mtoto wako sehemu ambayo hauna uhakika nayo. Na kwenye upande wa sanaa Especially kwetu sisi kwenye filamu unakuta watoto wengi wanaowatazama wamefanya vitu ambavyo sio vizuri kwenye jamii. Kwa hiyo hata kama mzazi anaogopa, umeelewa? Anaogopa, anaona mbona wale wanafanya hivyo na wewe ndio unataka uende ukafanya hivyo, si umeelewa? Kwa hiyo kila siku mimi nasema ni kazi yetu sisi ambao tuko kwenye filamu, tupo kwenye sanaa, tufanye hawa watoto wa kike njia yao iwe pesi kwa wazazi wao kuwakubalia kufanya kazi za sanaa, kwa sisi kujisafisha na sisi kufanya matendo mazuri kwa jamii. Sisi sio malaika, lakini you don't need to show your dirty side kwenye jamii. Sasa wewe unaona uko sawa, lakini unawaharibia millions of girl child huko chini, ambao mtu kakaa anasema wewe jamani, mimi natamani, lakini mama yake anaanza kusema ni kuone unataka kuwa kama fulani, eh? Nitakupasua kichwa chako hicho. Kwa hiyo kwa wazazi mimi naona wako sawa, ila fikiria pia mara mbili. Talent ina nafasi kubwa sana sasa hivi katika maisha ya binadamu. Unakuta watu wengi sana ambao wamefanikiwa duniani ni kwa ajili ya talent.
Talent.
Kwa hiyo ukiona mtoto wako ana talent, jaribu kumsaidia, jaribu kumuongoza ili aweze kuwa katika mstari ambao umenyoka na afanye kitu chake. Sio kila mtu amepewa talent. Hiyo ni zawadi kubwa sana kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo lazima tuithamini na kuikuza.
Yes, tarehe 23 zilifanyika tuzo na moja kati ya kitu ambacho kilitrend ni baada ya wale watoto kuchukua tuzo. Kwenye hii project ya Our First umeconsider sana umri kuanzia miaka 15, lakini umesema hata mtu yoyote mwenye kipaji unaweza ukakitumia. Je, ikatokea watoto wanaingia kwenye Our First kuonyesha vipaji vyao ambavyo wanavyo, utawapa nafasi?
Yeah, nitawapa nafasi, lakini na najua unapoendea, nitawapa nafasi.
Na okay. Tayari.
Tayari nini?
Tayari jibu lako utawapa tu nafasi.
Yeah, nitawapa nafasi.
Okay. Mashabiki zako mtaani wanatamani kumuona Monalisa anaenda international, Nigeria, nanili South Africa, Ghana na sehemu nyingine. Tunachojiuliza ni kwamba je, Monalisa hapati hizo deal za kufanya movie sehemu kama hizo, au tu kuna ugumu sana ya kwenda kuingia katika hizo nchi? Wewe unahisi kuna tatizo gani hapo?
Okay, kwanza ugumu lazima utakuwepo, lakini kwangu mimi sio priority. Yaani mimi ninachowaza natamani tu nifanye kazi hapa hapa ziwe nzuri na ziwe za international. Kwa sababu kwa nini nikimbie nyumbani?
Yes.
Sina haja ya kukimbia nyumbani. Yaani hapa mimi ndo soko langu lilipo. So natakiwa nilitumia ili soko langu kwa kufanya vitu vyangu viende kimataifa. Nafanyaje? Kwa kufanya kazi nzuri. Well, these 2 years nimekuwa busy kuandaa matamasha au kuspend muda wangu mwingi sana kuwa promote watoto wa kike ili watimize ndoto zao. Sijapata muda wa kukaa na kufanya filamu. Lakini soon nitafanya filamu.
Hatari.
Sisemi kama ni hatari, lakini filamu ambazo zina level fulani, hata ukisema unapambana kuzipeleka Netflix, Rootflix huko, yani kitu kinaonekana na watu wakiona. Kwani si tatizo letu ni sisi tunataka kwenda kimataifa au sisi tunataka tu sasa kuna mawili ambao unataka kwenda kimataifa, unataka kumake mkwanja yani, au unataka kujulikana kimataifa. Kwa hiyo unaweza ukajulikana kimataifa lakini haujaenda.
Hauna kitu.
Unaweza ukajulikana lakini haujaenda kimataifa. Unajua kuna kuenda na kujulikana kimataifa.
Kupata title.
Yeah. Kwa hiyo kama ni title, nadhani Ukiingia kwenye Wikipedia ukiandika Yvonne Cherrie utanipata, niko tayari kimataifa. Nipo tayari kimataifa. Kuna biography nzuri kabisa pale ya Yvonne Cherrie ipo Wikipedia. Nipo kimataifa. Yeah, lakini sasa wao nataka nifanyaje? Niende kimataifa.
Yeah.
Yeah, hiyo kwangu sio priority. Hiyo kwangu mimi nifanye kazi ambayo itatutambulisha kimataifa. Na inawezekana kuliko kukimbilia nchi za watu afu unafika kama unaanza yani. Na wakati mimi level nilizofika, mimi naongea na kina Richard Mofe Damijo, naongea na kina Ini Edo.
Unaweza
Yani hizo ndo level nilizofika. Sasa afu natoka unaenda kama una bag. Yani wao ndo wanatakiwa waje wafanye kazi hapa.
Bongo.
Yeah, yani wao wanatakiwa wafanye kazi hapa. Yani sio sisi tukimbie tuende kwao. Labda tuende Hollywood, lakini Hollywood wenyewe watu walioko hapo kule wenyewe pia wana fight kuingia. Sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi. Kwa hiyo wacha nikae hapa tupambanie hapa hapa.
Okay.
Yeah.
Je, kuna nafasi za disorders katika festival?
Yes. Yes, zipo na kuna mama ambaye yupo anatengeneza vitu vizuri sana. Tumempata, atakuja, na kuna mama mwingine tena surprise ataperform. Kwa hiyo wapo wamama wote, yani wote tunawakaribisha.
Okay. Neno la mwisho kwa Watanzania.
Karibuni sana Our Fest kuanzia tarehe 29 Mlimani City, 30 na 31 kijiji cha Makumbusho, bure kabisa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini tarehe 31 tunamalizia usiku wetu kwa kutoa tuzo pale Makumbusho ya Taifa Posta. Tunawakaribisha sana, mje mpige selfie na Ini Edo, mpige selfie na celebrities wa Tanzania, mpige selfie na Dr. Tulia Ackson, to celebrate, tufurahi, tucheze mziki, tule nyama choma nini, tufunge mwezi wa tatu kinamna hiyo. Ni mwezi wetu wa kina mama na hili ni tamasha letu, Our Fest, Our Festival. Karibuni sana. I will be so happy to see you guys.